Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mtazamaji wetu wa Gumzo la Ghassani kwenye silsila zetu hizi mpya za Tufunue Kitabu na Ismail Jussa. Leo ni mara ya pili tunakutana kwenye kufunua vitabu na tunaye tena hapa Bwana Ismail Jussa akiwa moja kwa moja nyumbani Zanzibar, nami nikiwa hapa Bonn Ujerumani. Tunakukaribisha kwenye wasaa huu. Bwana Jussa, asalamu alaikum bwana.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh Mohamed.
Asante. Baada ya kuangalia the Asian Aspiration wiki hii tumeamua kwamba turudi tena nyumbani, turudi nyumbani sasa angalau kuanza kuangalia maandiko, vitabu ambavyo vimeandikwa na watu wetu wenyewe, na tumechagua kuanza na almarhum Aboud Jumbe Mwinyi aliyekuwa rais wa pili wa Zanzibar kwenye kitabu chake The Partner-ship Tanganyika Zanzibar Union 30 Turbulent Years, ambao kwa Kiswahili kiliitwa, kilitafsiriwa baadaye na Bwana Ali Saleh na ikaitwa kwamba The Partner-ship, Muungano wa Tanganyika na Zanzibar miaka 30 ya dhoruba. Kwa muhtasari kabisa, kabla ya yote, hebu tuanze kwenye hili jina lenyewe la kitabu hiki. Najua kwamba siasa kuhusu muungano wa Tanganyika na Zanzibar ndiyo siasa kubwa kwenye nchi yetu ya Zanzibar. Hili jina unaliangalia vipi kwanza kabla hatujaingia yaliyomo ndani yake?
Kwanza kama walivyosema, tunazungumzia kitabu, lakini kwa hakika ni kitabu ambacho kimetoka katika tuseme machapisho mawili. Kuna kitabu hichi ambacho ndicho cha asili kabisa cha Kiingereza ambacho kilichapishwa mwaka 94, kinachoitwa The Partner-ship Tanganyika Zanzibar Union 30 Turbulent Years, ambacho mwaka mmoja baadaye mwaka 95 kilikuja kikatafsiriwa na kikachapishwa kwa Kiswahili kikiitwa The Partner-ship Muungano wa Tanganyika Zanzibar Miaka 30 ya Dhoruba. Sasa katika jina la machapisho haya mawili kuna kitu muhimu sana cha kukizingatia hapa. Kwanza ni jinsi alivyotumia hili neno partnership. Utaona kwamba kwa mazoea neno partnership limezoeleka kwamba ni neno moja, lakini yeye ameliweka katika hali ambayo ameliwekea hyphen au kuna kistari kinachotenganisha baina ya partner na ship, na mwenyewe ameelezea kwa nini amefanya hivyo. Lakini vile vile ametumia lugha ya miaka 30 ya dhoruba au 30 turbulent years. Sasa katika uhalisia inaendana haya mambo mawili. Neno partnership tulivyozoea kulitumia, tunajua sote kwamba lina maana ya ushirika au ubia, lakini ukilitenganisha ukaliita partnership ni vile unaweza ukalitafsiri kwamba ni meli ya mshirika, na ametumia neno hili meli, na ndio maana baadaye inaita miaka 30 ya dhoruba, kwa sababu tunajua sote meli pahala pake pa kusafiri ni baharini. Kwa hivyo amezungumzia dharuba ambazo zimeambatana na meli hii ya mshirika, na nadhani tukianzia hapo basi utakuta kwamba Sheikh Aboud Jumbe, Mwenyezi Mungu amlaze pema, alichokusudia kukionesha ni kwamba huu muungano ambao ndio maudhui na kiini cha kitabu hichi si ushirika kwa maana ya partnership, lakini imekuwa ni partnership, yani meli ya mshirika, kwa maana mshirika mmoja ndio ameihodhi na kuimiliki meli hii. Kwa hiyo nadhani hilo ni muhimu sana watazamaji na wasikilizaji wetu kulitambua kwamba tangu katika jina la kitabu Sheikh Aboud Jumbe ameweka wazi dhamira yake na ufahamu wake wa anavyouona muungano huu.
Asante sana kwa kutufafanulia jina la kitabu, manake wakati mwingine wasema kwamba wetu sisi Pemba husema jina si mboje, lakini wakati mwingine huwa mboje kwa sababu huwa na mantiki ndani yake. Asante. Ningependa kidogo kabla ya kuingia kwenye Andiko maandishi yenyewe yaliyomo ndani ya The Partner-ship, tuzungumzie japo kiduchu unavyomfahamu mwandishi wa kitabu chenyewe Arham Aboud Jumbe Mwinyi, japo mukhtasari kidogo.
Namzungumza mtu mmoja maarufu sana na ambaye huwezi kuiandika historia ya Zanzibar ya kisiasa bila ya kumtaja, Almarhum Sheikh Aboud Jumbe. Tunajua sote kwamba amekulia Zanzibar, amesomea hapa kutoka Zanzibar. Kwanza amesoma hapa, baadaye akenda katika chuo kikuu cha Makerere Uganda, na aliporudi hapa amefanya kazi ya ualimu ambapo amewasomesha watu wengi sana maarufu katika Zanzibar. Na baadaye akaingia katika siasa. Katika mwaka 1961 ndipo alipojitokeza waziwazi, ambapo aliingia katika uchaguzi akiwa ni mtetezi anayewakilisha chama cha Afro Shirazi Party katika jimbo la Fuoni, na kutokana na kuwa miongoni mwa wasomi wachache ambao waliingia katika chama cha Afro Shirazi Party, kwa hivyo kuingia kwake kulimpa nafasi maalum katika baraza la kutunga sheria ambalo umaarufu ulikuwa likiitwa Majlis Tashria au LegCo kwa ufupi Legislative Council, na huko akawa yeye ndiye mnadhimu mkuu wa chama cha Afro Shirazi Party au mnadhimu mkuu wa upinzani katika baraza la kutunga sheria la Zanzibar, Chief Whip, nafasi ambayo aliendelea nayo katika chaguzi zilizofuatia ikiwemo uchaguzi wa pili wa mwaka 61 uliofanyika mwezi wa Juni na pia katika uchaguzi wa mwezi Julai mwaka 63. Na mpaka yanafanyika mapinduzi alikuwa ni mjumbe wa baraza la kutunga sheria la Zanzibar akiwa mnadhimu mkuu wa chama cha Afro Shirazi Party. Alishiriki mazungumzo ya uhuru ya Zanzibar akiwakilisha upande wa upinzani katika mazungumzo yaliyofanyika mwaka 62 na pia yaliyofanyika mwaka 63 mwezi wa Septemba, ambayo ndiyo yaliyokubaliana kuipa uhuru Zanzibar tarehe 10 Disemba 63. Lakini pia marhum Sheikh Aboud Jumbe anajulikana kihistoria kwamba wakati mapinduzi yanafanyika, viongozi wengi wa Afro Shirazi wakiwa pengine hawajulikani walipo, yeye ni miongoni mwa wachache ambao walikuwepo katika jumba la utangazaji la Raha Leo kwenye makao makuu ya Sauti ya Unguja kama ilivyokuwa ikijulikana miaka hiyo, na ndiye alikuwa ameishikilia ngome ile. Anatajwa yeye na marehemu Sharif Badawi Kulaten kwamba alikuwa ni watu wawili ambao walikuwa wameshirikiana kwa karibu sana katika zile saa za mwanzo za mapinduzi, na ndiye ambaye baadaye aliwapokea viongozi wengine walipokwenda pale kutoka chama cha Afro Shirazi. Kwa hivyo amechukua nafasi kubwa sana, na serikali ya mwanzo ilipoundwa ile ya siku mbili tatu za mwanzo za mapinduzi, kwanza yalitangazwa kwamba ni waziri wa mambo ya ndani wa Zanzibar, lakini baada ya marekebisho yalikuja kufanyika ndani ya siku tatu baadaye akatangazwa kwamba ni waziri wa afya na majumba. Baadaye ulipofanywa muungano mwaka 64, yeye alibakia Zanzibar na ni miongoni mwa wasomi wachache ambao walibakia katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, wengi wengine wakiwa wamepelekwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano. Akawa amefanya kazi akiwa waziri wa afya na baadaye alikuwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano, kituo chake cha kazi kikiwa hapa Zanzibar katika ikulu ya Zanzibar. Na kufuatia kufariki au kuuawa kwa mzee Abeid Amani Karume aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar, Sheikh Aboud Jumbe akachaguliwa na wenzake kurithi nafasi ile akiwa ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na pia rais wa chama cha Afro Shirazi Party, akiwa pia makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano sasa baada ya kushika nafasi hiyo, nafasi ambazo aliendelea nazo hadi mwaka 77 chama cha Afro Shirazi na chama cha tano vilipounganishwa, kazi ambayo kwa upande wa Zanzibar aliongoza yeye na ikaundwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo yeye akachaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi, nafasi ambayo aliendelea nayo akijumuisha nafasi zake zile nyingine za rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na pia makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano hadi mwaka 1984 mwezi Januari, kupitia kile ambacho kilikuja kikapewa jina la kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa ya Zanzibar, akalazimishwa kujiuzulu nafasi zake, akaondoka katika nafasi hizo, na miaka 10 baadaye Katika mwaka 1994 ndipo akaandika kitabu hichi, hususan akizungumzia kadhia hiyo iliyompelekea kuachia nafasi hizo na vile vile nini kilikuwa kinajiri katika muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar. Nadhani kwa mukhtasar huo unaweza ukasema ndio wasifu wa Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi, mwandishi wa kitabu hichi.
Naam, bila shaka kwa hivyo bila shaka mtazamaji wetu atakuwa anajua kwamba hatumzungumzii mtu mwepesi, na kwa hivyo hatuzungumzii kazi nyepesi ya mtu ambaye ameiandika. Tuje sasa Ismail ndani ya The Partner-ship, na tuanze kama ulivyotufanyia mukhtasari kidogo kwenye The Asian Aspiration, kutupa mambo ambayo mtu angeweza kusema kwamba haya ni mambo muhimu anayeweza kuondoka nayo baada ya kusoma kitabu hiki.
Asante Mohamed. Kitabu kimejikita katika swala moja kubwa, nalo ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar, lakini kimejikita zaidi katika kuonesha kiasi gani muungano huu umechafuliwa, kiasi gani muungano huu umekiuka misingi ya kuanzishwa kwake. Kwa hivyo kinaanza kwanza, kwa sababu kama nilivyosema, maudhui makubwa ya kitabu yamejikita katika mjadala uliofanyika mwaka 84 ambao ndio uliopelekea kujiuzulu kwa Sheikh Aboud Jumbe. Kwa hivyo kwanza ametupa nafasi nzuri ya kutuambia kwamba msingi wa kitabu hichi umetokana na nini, na kwa maelezo yake almarhum Sheikh Aboud Jumbe anatuambia kwamba sehemu kubwa ya kitabu hichi imetokana na barua ndefu au barua refu ambayo alimwandikia yeye Sheikh Aboud Jumbe alimwandikia aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akieleza kiasi gani Zanzibar ilivyokuwa hairidhishwi na jinsi muungano ulivyokuwa ukiendeshwa, na akitaka hatua za kikatiba zichukuliwe kurekebisha yale aliyoyaona kwamba ni kasoro na mapungufu makubwa ya uendeshaji wa muungano. Kwa hivyo ameelezea hilo, na katika hilo amesema kwamba aliandika barua hiyo kwa kumwagiza aliyekuwa mwanasheria mkuu wake Bashir Swanzi ambaye ni raia wa Ghana aliyeletwa Zanzibar na Sheikh Aboud Jumbe kuja kuwa mwanasheria mkuu wake. Lakini labda tuseme kidogo kwamba Bashir Swanzi pia ana historia na chama cha Afro Shirazi na Zanzibar, kwa sababu kufuatia machafuko ya uchaguzi ya mwezi Juni mwaka 61, wanachama na viongozi wa Afro Shirazi wengi walikumbana na mashtaka wakihusishwa na machafuko yale. Kwa hivyo wakati ule aliyekuwa rais wa Ghana Kwame Nkrumah alimleta Bashir Swanzi kuja kukisaidia chama cha Afro Shirazi kujitetea katika mahakama kuu ya Zanzibar. Kwa hivyo kutokana na kujuana kulikotokana na tangu miaka hiyo ya historia, Sheikh Aboud Jumbe alimleta Bashir Swanzi kwa mwanasheria mkuu wake wa Zanzibar, na yeye ndiye aliyemwagiza kuandika barua hii kwa kufanya uchambuzi wa muungano kwa kuzingatia mkataba wa muungano wa mwaka 64 uliosainiwa na Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, kuzichambua sheria mbili ambazo ndizo zilizosemwa kwamba zilihalalisha makubaliano yale ya muungano, lakini vile vile sheria nyingine nyingi ambazo zilikuwa zimepitishwa kati ya mwaka 64 hadi mwaka huo 84 ilipotokea kadhia hii, ikiwemo sheria iliyoakhirisha kazi ya kuandika katiba ya kudumu ya muungano mwaka 65, lakini pia ameizungumzia katiba ya muda ya mwaka 65 na katiba ya mwaka 77 na mapungufu yake. Kwa hivyo hapo ameanza kutueleza, na anasema aliandika barua hii, lakini bahati mbaya kabla ya kuisaini kwa ajili ya kupelekwa kwa Mwalimu Julius Nyerere, ilipotea katika mazingira ya ajabu kwa mujibu wa maelezo yake, na hatimaye akaja akaikuta inatolewa na kutumika dhidi yake na Mwalimu Nyerere katika kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, ambacho ndicho kilichomsukuma kujiuzulu. Kwa hivyo hilo amelielezea vizuri. Upande mwingine katika kitabu maudhui yake sasa yanakwenda katika kuelezea hatua za uundaji wa muungano wenyewe, mazingira ya kisiasa ya Zanzibar baada ya mapinduzi ambayo ndio muungano wenyewe ulipozungumzwa na hatimaye kutiwa saini, na baadaye anatuchukua hatua kwa hatua juu ya kuidhinishwa kwa hati ya mapatano ya muungano. Katika hili ameeleza kwa kina kwamba kwa mujibu wa mtazamo wake anakosoa hata maelezo yaliyoandikwa na Profesa Shivji kupitia kitabu chake cha mwaka nadhani kama nakumbuka vizuri cha mwaka 89 Kwa kueleza kwamba kinyume na alivyoeleza Profesa Shivji kwamba muungano uliidhinishwa Zanzibar, Mzee Jumbe yeye mwenyewe akiwa ni mjumbe wa Baraza la Mapinduzi anathibitisha pasina chembe ya shaka kwamba maelezo hayo si sahihi na kwamba Baraza la Mapinduzi haliwahi kukutana kujadili muungano wala halijawahi kukutana kuthibitisha muungano kwa kupitisha sheria kama ilivyokuwa matakwa yake. Na katika hilo ni jambo la faraja kulisema, pengine niseme kabisa hapa kwamba Profesa Shivji mwenyewe katika kitabu chake cha pili alichokuja kukiandika amekuja kufanya mapitio na kukubaliana na hoja hii kwamba kweli sasa amejiridhisha hata yeye kwamba muungano haukuwa umeridhiwa Zanzibar kwa kupitishiwa sheria na Baraza la Mapinduzi. Kwa hivyo hilo amelizungumza. Baadaye ameelezea kwa kina regrets au majuto yaliyotokana na jinsi gani muungano ulichezewa tangu mapema. Kwa mfano, anaelezea kwamba wakati mkataba wa muungano ulitaka kwamba baada ya mwaka mmoja iundwe tume ya katiba ikiwakilisha wajumbe kwa idadi sawa kutoka Zanzibar na Tanganyika ambayo ifanye mapendekezo ya katiba ya kudumu ya muungano, na kisha liundwe bunge la katiba kwa idadi ya wajumbe kama itakavyokubaliwa na Zanzibar na Tanganyika. Lakini akasema kwamba wakati mwaka mmoja unakaribia, bila ya kufuata masharti ya kikatiba na ya mkataba wa muungano, Mwalimu Nyerere akapeleka mswada wa sheria katika bunge la Jamhuri ya Muungano kuakhirisha indefinitely, yani kuakhirisha kwa muda usiojulikana mpaka itapoamuliwa kazi hii ya kutunga katiba ya kudumu ya muungano. Kwa hivyo ameelezea kwamba hilo halikuwa halali kwa mujibu wa mkataba wa muungano na kwa mujibu wa sheria zilizoidhinisha muungano, ingawa kama alivyosema sheria ya Zanzibar ilikuwa ina walakini kama ni kweli imepitishwa ama haikupitishwa na Baraza la Mapinduzi. Lakini baadaye pia akaelezea hatua kwa hatua katika safari hii ya meli hii anayoita ya muungano ilivyokumbwa na dharuba kwa kuendelea kupuuza misingi ya mkataba wa muungano. Kwa mfano, mambo ya muungano yalivyokuwa yameongezwa kadri uchao, na kwa mujibu wa tafsiri ya Sheikh Aboud Jumbe anasema kwamba kila unapoongeza mambo ya muungano maana yake unapunguza mamlaka ya Zanzibar na kuihamishia upande wa Jamhuri ya Muungano ambao kiuhalisia ni Tanganyika ambayo imevaa joho la muungano. Baadaye ameelezea vile vile katika kutunga katiba ya mwaka 77 ambayo iliambiwa ni katiba ya kudumu kwamba yale masharti ya msingi pia hayakuzingatiwa vile vile, na anaelezea majuto na masikitiko kwamba tume ambayo iliundwa kuandika katiba Chama cha Mapinduzi ikabadilishwa ndani ya wiki moja tu kuambiwa kwamba ndio sasa itatengeneza katiba ya kudumu ya Jamhuri ya Muungano, na anaeleza kiasi gani hayo hayakuwa halali kwa mujibu wa mkataba wa muungano na kwa mujibu wa sheria nyingine ambazo zilikuja kutungwa baadaye. Na baadaye anaelezea vile vile, na hiyo nafikiri hili ni muhimu sana, kiasi gani katiba ilipokuja kuingiza dhana ya chama kushika hatamu ilivyokuja kuiathiri Zanzibar, kwa sababu kwa kuingiza dhana ya chama kushika hatamu, na tunapozungumzia chama kushika hatamu tunazungumzia ndani ya mfumo wa chama kimoja, wakati ule Chama cha Mapinduzi. Anaelezea kiasi gani kwamba wakati mkataba wa muungano ulitaka kila upande uendelee kumiliki mamlaka kamili katika masuala ya soko ya muungano, kwa kuingiza dhana ya chama kushika hatamu na chama kile kikapewa madaraka ya juu kwa serikali zote mbili, maanake ni kwamba hata kwa mamlaka ya ndani ya Zanzibar ambayo Zanzibar ilikuwa na mamlaka kamili, sasa kwa kutumia mlango wa chama kushika hatamu ikapokonywa mamlaka yale hata kwa mambo yasiyo ya muungano. Na mwishoni anazungumzia vile vile dhana ya udini kwamba ingawa hili hajalihusisha moja kwa moja katika muungano, lakini anaonyesha hisia zake kwamba kulikuwa kuna hisia za kidini katika uendeshwaji wa muungano wa Tanzania na zaidi ukikandamiza Waislamu, na ametoa mifano mbalimbali katika sura moja ya kitabu mwishoni huku, na hatimaye amemalizia kitabu hichi kwa kuzungumzia mapendekezo yake ya vipi kuweka sawa masuala haya. Na katika hilo amegusia, kwa sababu alipokiandika kitabu mwaka 94 tayari suala la wanachama wa Zanzibar katika OIC lilikuwa limeibuka, nalo pia ameligusia. Kwa hivyo anapendekeza yeye mwishoni katika hitimisho la kitabu chake kwamba njia pekee ni kurudi katika mapatano ya muungano, katika mkataba wa muungano uliotiwa saini mwaka 64, na kusema tunapaswa kurekebisha. Na katika hilo mtazamo wake yeye, njia pekee ya kurekebisha na kutafsiri mkataba wa muungano ni kuwa na serikali tatu, Kuwa na shirikisho la serikali tatu. Tuna serikali ya Zanzibar yenye mamlaka kamili kwa mambo yasiyo muungano kwa upande wa Zanzibar, tuna serikali ya Tanganyika ikiwa na mamlaka kamili kwa mambo yasiyo muungano kwa upande wa Tanganyika, na kisha tuwe na serikali ya shirikisho ambayo itasimamia yale mambo yaliyokubaliwa kuwa ya muungano. Nadhani kwa ufupi nimejaribu kuelezea mukhtasari wa kitabu chote hichi kilivyo na yale yaliyomo ndani yake.
Naam, hapana shaka kabisa, hapana shaka kabisa. Asante Ismail. Na sasa je, tunaweza kwenda angalau kudokoa kimoja baada ya chengine, kwa mathalan kuzungumzia kuhusu hii barua refu kabisa aliyomwandikia Mwalimu Nyerere, alivyokuwa ameizungumzia yeye Maalim Aboud Jumbe kwenye kitabu hichi The Partner-ship, na ndani yake mna mafunzo gani ambayo tunaweza kuyachukua?
Unajua Mohamed, kuna jambo katika hili na amelieleza hili katika ukurasa wa kwenye nambari za Kirumi, kwa sababu imo katika utangulizi kwenye kurasa zenye namba za Kirumi, ukurasa wa 7 hadi ukurasa wa 9 katika nambari za Kirumi kwenye utangulizi pale. Na katika hili kwanza, moja ambalo linaleta hisia za kujiuliza maswala ni kwamba yeye hakumtuhumu mtu yoyote ambaye labda anamhisi alihusika na kuichukua barua hii na kuifikisha kule ambapo ilifikishwa kwa Mwalimu Nyerere. Kwa hivyo hilo nadhani tunajua sote, kumekuwa na mjadala mwingi sana. Watu huko nyuma walikuwa wakimhusisha na wakimtuhumu Maalim Seif Sharif Hamad ambaye mwenyewe mara nyingi akieleza kwamba si kweli, kwamba yeye wala hakuwa na njia yoyote ya kufikia aliko Sheikh Aboud Jumbe kuweza kuipata barua hii. Sasa ungetegemea kwamba kwa mtu ambaye labda alimuona kwamba ni sababu ya anguko lake labda angemtaja, lakini inaonekana hata Sheikh Aboud Jumbe mwenyewe labda hakuwa anajua nani alihusika na hilo. Kwa hivyo hilo hakulitaja katika kitabu hichi juu ya nani alihusika na hilo. Lakini jingine ametaja kwamba baada ya kumaliza kuandikwa barua ile, yeye alitaka itafsiriwe kwa Kiswahili ili ijadiliwe kwanza katika Baraza la Mapinduzi kabla ya kufikishwa kwa Rais Nyerere kwa wakati ule, na alimpa aliyekuwa waziri kiongozi wake marehemu Ramadhan Haji Faki ili apate mtu wa kutafsiri kwa Kiswahili na iweze kufikishwa katika Baraza la Mapinduzi. Lakini kama alivyosema mwenyewe, kabla ya kufikia hatua hiyo akaja akakumbana na aliyokumbana nayo Dodoma katika kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa. Kwa hivyo hakuingia kwa undani sana zaidi ya kusema kama nilivyosema pale mwanzo kwamba aliyetayarisha barua hii alikuwa ni Bashir Swanzi ambaye ndiye aliyempa kazi kama mwanasheria mkuu wake, na kwamba baada ya kukamilika alimpa aliyekuwa waziri kiongozi wake Ramadhan Haji Faki ili tafsiriwe kwa Kiswahili kwa ajili ya kufikishwa katika Baraza la Mapinduzi, lakini baadaye akaikuta mikononi mwa Mwalimu Nyerere. Labda ambalo amelisema na nafikiri ni muhimu kulitaja hapa ni kwamba anasema ndani ya kitabu hichi Sheikh Aboud Jumbe kwamba yeye alimsihi sana Mwalimu Nyerere, kwa sababu Mwalimu Nyerere katika maelezo yake anamnukuu humu akisema kwamba kama isingelikuwa ni kwa barua ile, basi yeye asingeridhia takwa la kumtaka Sheikh Aboud Jumbe ajiuzulu. Sasa yeye Sheikh Aboud Jumbe anasema kwamba yeye alimtaka sana Mwalimu kwamba aisome barua ile mbele ya wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya Taifa na asifanye kile ambacho kilikuwa kikifanyika cha kunukuu vipande alivyovitaka yeye ili kuhalalisha yale ambayo alikuwa anataka kuyapitisha dhidi ya Sheikh Aboud Jumbe. Kwa hivyo hilo amelieleza kwamba ni masikitiko yake kwamba yeye alitaka barua isomwe kwa ukamilifu, haikufanyika hivyo, na badala yake yalichaguliwa maeneo maalum ya labda, ingawa hakusema hivyo, lakini unaweza kupata hisia kwa msomaji wa kitabu hichi kwamba yalikusudiwa kwamba yajenge hatia dhidi yake ili hatimaye kuhalalisha zile hatua ambazo zilikuwa zimechukuliwa dhidi yake. Kwa hivyo hayo nafikiri tunaweza tukayasema kuhusu barua hii refu anayoitaja ambayo imekuwa ndio msingi wa maudhui ya kitabu hichi.
Tuje katika jingine katika miongoni mwa ambao umeyataja kama ni mukhtasari wa yaliyomo kwenye kitabu, namna ambavyo amezungumzia kile ambacho kinatajwa humo katika kitabu kama ni mwanzo wa kuendewa kinyume kwa muungano wenyewe. Katika mambo ambayo ameyataja, kuna mafunzo gani ambayo tunaweza kuyachukua kutoka andiko hili la marehemu Aboud Jumbe Mwinyi?
Vizuri Mohamed, lakini nafikiri kabla ya hapo ni vizuri vile vile kuzungumza japo kwa ufupi Kuhusu kile alichokielezea kwamba ni muktadha au hali ya kisiasa ilivyokuwa wakati pendekezo la muungano linaletwa Zanzibar, kwa sababu kuna mambo mengi sana yamekuwa hayaelezwi na watu wengi ambao hawana kawaida ya kutafiti na kujisomea wanakuwa hawayajui. Kimoja katuonesha Sheikh Aboud Jumbe humu kwamba Afro Shirazi Party yenyewe wakati inaunda serikali baada ya mapinduzi ilikuwa imetoka katika mgawanyiko mkubwa sana baina ya makundi mbalimbali, na hususan amelitaja kundi lilokuwa likiitwa Karumeyeka ambalo watu walikuwa wakitajwa kwamba ni watiifu na wale unaweza kusema labda kwamba ni wafia damu kabisa waliokuwa na utiifu kwa rais wa chama cha Afro Shirazi marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Lakini kwa upande mwingine anasema kulikuwa kuna kundi la watu ambao wakinasibishwa na kiongozi mwingine maarufu marehemu Sheikh Othman Sharif ambaye alikuja akauawa baadaye vile vile katika serikali ya mapinduzi. Kwa hivyo anasema palikuwa na mvutano uliokuwa umeanza mapema hasa baada ya uchaguzi wa mwaka 63 na uliendelea inaonekana hata baada ya mapinduzi. Kwa hivyo kulikuwa kuna hali ya ndani ya serikali ya mapinduzi yenyewe kwamba pengine hakuja kuwa na umoja wa dhati, na kwa hivyo ilipelekea hali ya baadhi ya watu kuona kwamba hakuna utulivu katika serikali ya mapinduzi, na kwa hivyo pengine kulikuwa kuna hofu za uwezekano wa kufanyika mapinduzi mengine ya kuipindua serikali ya mapinduzi. Lakini jengine ambalo pia muhimu kulinukuu katika muktadha huu wa kisiasa, anasema kwamba kulikuja ujumbe wa awali ambao uliletwa Zanzibar, ambao ulipoletwa kwa maelezo ya Sheikh Aboud Jumbe anasema kwamba Mzee Karume alikataa pendekezo la muungano, lakini baadaye ukaletwa ujumbe wa pili, na mahsusi kabisa Sheikh Aboud Jumbe anasema kwamba kulikuwa na fununu za kwamba palikuwa na kitisho kwamba Mzee Karume iwapo asingeridhia swala la muungano, basi Tanganyika ingeliondosha askari wake 300 wa polisi ambao waliletwa Zanzibar kuja kulinda amani baada ya mapinduzi. Na hiyo ingekuwa hofu kwa Mzee Karume kwamba kwa sababu ya hofu ile migawanyiko na uwezekano pengine wa kuzidiwa nguvu na wenzake, kwa hivyo wangeondoshwa askari 300 wale wa Tanganyika, pengine kungelipelekea nafasi yake kutikisika kisiasa. Kwa hivyo unaona kwamba Sheikh Aboud Jumbe anaashiria katika maandishi yake kwamba Mzee Karume alilazimika kukubali kutokana na ujumbe huu wa pili baada ya kukataa katika ujumbe wa kwanza kwa hofu kwamba akiondolewa askari wale wa Tanganyika 300 basi serikali ya mapinduzi ingeyumba na pengine nafasi yake yeye kama rais wa Zanzibar ingetoweka. Kwa hivyo alikuwa anajaribu kutuonesha kile katika lugha za kisheria tunakiita undue influence, kwamba mara nyingine unapotaka kumlazimisha mtu aingie mkataba na wewe unamwekea masharti au unamwekea hali ambayo anakuwa hana khiari tena, na hilo ndio ambalo mzee Jumbe amelieleza kwa kina. Kwa hiyo nadhani hili Mohamed ni muhimu sana kulifahamu watazamaji na wasikilizaji, kwa sababu inaonyesha ni mambo gani ambayo sasa ni muhimu kuwekwa wazi na kusahihishwa, ili kama tunazungumzia muungano uwe muungano wa haki, uwe muungano wa hiari baina ya pande mbili, ili kuondokana na mazingira yale ambayo Mzee Jumbe ameeleza katika kitabu hichi. Lakini kwa upande mwingine, kujibu swala lako sasa la kwamba mazingira yenyewe, kwanza kama nilivyosema, Sheikh Aboud Jumbe anatueleza kwamba mkataba ule wa muungano ulikuwa na sharti ndani yake kwamba ili uwe halali ni lazima uridhiwe na vyombo vya kutunga sheria vya nchi mbili hizi, na kwa maana hiyo tunazungumzia bunge la Tanganyika, na kwa upande wa Zanzibar chombo cha kutunga sheria wakati ule kilikuwa ni Baraza la Mapinduzi. Na mkataba wa muungano umetamka kwamba Baraza la Mapinduzi kwa kushirikiana na Baraza la Mawaziri ambayo yalikuwa yamefungamana pamoja, ndio uidhinishe mkataba huu kwa upande wa Zanzibar. Sasa Mzee Jumbe mwenyewe alikuwa ni mjumbe wa Baraza la Mawaziri la Zanzibar na Baraza la Mapinduzi la Zanzibar, na mwenyewe kama alivyosema amethibitisha pasina chembe ya shaka kwamba Baraza la Mapinduzi halikuwahi kukaa kupitisha sheria ya kuidhinisha muungano kama ilivyokuwa masharti ya mkataba wa muungano. Na kile kinachoitwa kwamba ni sheria ya kuidhinisha amekitoboa toboa kwa kukionyesha mapungufu yake katika lugha ambazo hazina shaka kisheria. Kwa mfano, mmoja amesema kwamba sheria zote za Baraza la Mapinduzi zilikuwa zinachapishwa ndani ya gazeti rasmi, kwa maana ya official gazette la serikali ya Zanzibar. Iweje sheria hii inayoambiwa kwamba iliidhinisha muungano Ikawa haikuchapishwa ndani ya gazeti rasmi kwa maana official gazette la serikali ya Zanzibar, na baadaye ikachapishwa ndani ya gazeti rasmi la serikali ya Tanganyika, wakati hili ilikuwa ni sheria ya Zanzibar. Lakini vile vile ameonyesha kwamba aliyeichapisha sheria hii, yani aliyeweka saini yake katika tangazo la kuiweka sheria hii katika gazeti rasmi la Tanganyika, alikuwa ni mtu alikuwa akiitwa PRN Fifot au Fifot, ambaye alikuwa ni Chief Parliamentary Draftsman wa Tanganyika, yani mtengenezaji wa miswada ya sheria wa bunge la Tanganyika. Kwa hivyo akahoji Zanzibar ilikuwa na mwanasheria mkuu wake alikuwa akiitwa Wolfgang Dorado. Kwa nini sheria kama hii isibebe saini katika kuweka tangazo lake ya mwanasheria mkuu wa Zanzibar? Kwa hivyo ameonesha si tu kwamba Baraza la Mapinduzi haliwahi kukaa kupitisha sheria, lakini hata namna ilivyotangazwa inakuonesha kwamba palikuwa na hila na ujanja mwingi, na kwamba kwa hakika sheria hii kwa mujibu wa Sheikh Aboud Jumbe kitabu hichi anasema iliandikwa Tanganyika ili kuonesha tu kwamba Baraza la Mapinduzi lilikaa likatunga sheria, lakini hakuja kuwa na sheria hiyo kwa upande wa Zanzibar.
Nilikuelewa mwanzoni kwamba ulisema mbali ya muktadha ambao umeufafanua vizuri, mbali ya hili suala la kisheria la mkataba kutaka kuidhinishwa na kuidhinishwa upande wa Zanzibar, lakini awali nilikusikia ukisema katika yale mukhtasari wa yaliyomo kwamba amesema muungano wenyewe ulianza kutendewa vibaya, kama muungano wenyewe ulianza kuchukuliwa kutendewa mambo mabaya maana ndani yake. Je, ameyataja mahususi mambo hayo ni yapi?
Mwanzoni kabisa mwa kitabu, na hili linahusiana na lile nililosema mwanzo la jina la kitabu, kwa maana ya The Partner-ship, ametaja kwamba muungano umeanza kutendewa vibaya kupitia alichokiita ni instrument za kisheria sita ambazo amezitaja hapa kwamba hizi zilikuwa ndio msingi wa muungano kupigwa au meli ya muungano kupigwa na dhoruba. Na sheria hizo alizozitaja hapa ametaja kwanza ametaja mkataba wa muungano wa mwaka 1964 kwamba wenyewe haukuheshimiwa na umekuwa ukipigwa vita. Lakini jengine ametaja vile vile kwamba ni sheria hizo mbili zinazoambiwa kwamba zilikuja kuhalalisha muungano, yaani sheria ya Tanganyika na sheria ya Zanzibar, ambazo pamoja na hii ya Zanzibar kuitilia shaka, bado anahoji kwamba hata hizo hazikuzingatiwa. Lakini nyingine anahitaja kwamba ni sheria hii ya Baraza la Kutunga Sheria mwaka 1965 ambayo yeye ametumia lugha kwamba ilipiga kombora mkataba wa muungano, kwa sababu kama nilivyosema pale mwanzo kwamba mkataba wa muungano ulitaka kwamba ndani ya mwaka mmoja iundwe tume ya katiba itayofanya mapendekezo ya katiba ya kudumu na liundwe bunge la katiba ambalo litakuwa na idadi ya wajumbe kama itakavyokubaliwa baina ya Zanzibar na Tanganyika kuweza kupitisha katiba hii ya kudumu. Lakini kwa kitendo kile cha kupitisha sheria mwaka 65 Mwalimu Nyerere, wakati yeye mwenyewe hana mamlaka hayo, bunge la muungano halikuwa na mamlaka hayo, kwa sababu kama tunavyotambua mkataba wa muungano ni mkataba wa kimataifa, it is an international treaty, na hilo Mzee Jumbe amelizungumza kwa upana kabisa. Kwa hivyo anachosema ilikuwa kama kuna marekebisho ni lazima washirika wenyewe wa muungano Tanganyika na Zanzibar warudi kukubaliana upya, lakini halikufanyika hivyo, na Mwalimu Nyerere aliendelea kupora mamlaka yale akapeleka sheria. Kwa hivyo hii ni sheria ya nne ambayo anaitaja, na baadaye anataja katiba ya muda ya mwaka 65 na katiba inayoitwa ya kudumu ya mwaka 77 ambayo ndio inayoendelea hadi leo, kwamba hizi ndio instruments sita za kisheria ambazo zimetumika kuhujumu muungano wenyewe. Na kwa nini ametumia lugha ya kuhujumu? Kwa sababu unachokiona humu ndani ni kwamba Mzee Jumbe ni muumini wa muungano na ameelezea hilo, lakini anachotofautiana nacho ni jinsi muungano ulivyoundwa na namna ulivyoendeshwa kwa miaka yote, kwamba haukuzingatia misingi ya haki na sheria. Kwa hivyo yeye anaona kwamba mahusiano ya muda mrefu ya wananchi wa Tanganyika na Zanzibar ambayo yalikuwepo kabla ya muungano yamekuja kuathiriwa kwa kuingizwa hujuma hizi za kisheria na kisiasa zilizofanyika ambazo zimepelekeana kutiliana shaka na kutokuaminiana. Kwa hivyo yale mahusiano mazuri yalikuwa yamejengeka yakawa yameondoka. Lakini upande mwingine anasema kwamba kwa tafsiri iliyo wazi, mkataba wa muungano umeanzisha mamlaka tatu za muungano. Kuna mamlaka ya Zanzibar Mambo yasiyo ya muungano ambayo ni mamlaka kamili kwa lugha ya mkataba wa muungano iliyotumika ni exclusive authority, na kuna mamlaka kamili ya Tanganyika kwa mambo yasiyokuwa ya muungano kwa upande wa Tanganyika kwa maana exclusive authority vile vile. Na amezungumzia mamlaka ya tatu ambayo ni ya muungano kwa mambo ya muungano kwa upande wa Tanganyika na Zanzibar kwa ujumla wake. Sasa anasema hizi mamlaka mbili kuchanganywa, mamlaka ya Tanganyika na mamlaka ya muungano kwa mambo ya muungano, ilikuwa ni utaratibu wa muda tu, kwa sababu kulikuwa hakuna katiba kwa mwaka 64. Yaliwekwa kama ni utaratibu wa muda kwa muda wa mwaka mmoja hadi katiba ya kudumu itakapotungwa. Sasa lile kuondolewa kwa kuahirishwa kupitia hiyo sheria aliyoitaja mwaka 65 na baadaye kutoka kwa utaratibu wa muda kukafanywa kama vile ni utaratibu wa kudumu, anaona ilikuwa ni moja katika dhoruba kubwa za muungano, kwa sababu kwake yeye anaona muundo wa muungano imekuwa ndio chanzo kikuu cha matatizo yote ambayo yameukabili muungano. Hilo moja. Lakini la pili, anataja kwamba mkataba wa muungano ulitaja maeneo mahsusi, mambo 11 ya muungano. Kwa hivyo anasema hii maana yake nini kisheria? Bila shaka akisaidiwa na aliyekuwa mwanasheria mkuu wake Bashir Swanzi, anaelezea dhana inayoeleweka kwa upana katika sheria kwamba sheria inapotaja mambo kadhaa basi huwa imeweka upande mengine yote ambayo hayakutajwa. Kwa hivyo ilivyokuwa mambo 11 tu ndio yaliyotajwa kwa muungano, maana yake mengine yote yasiyokuwa hayo hayawezi kwa mambo ya muungano. Na mzee Jumbe anaonesha humu kwamba mkataba wa muungano haukutoa fursa wala nafasi kwa chombo chochote au mamlaka yoyote kuongeza mambo ya muungano kupitia mkataba ule wa muungano. Sasa anahoji bunge la muungano lilikuwa linapata wapi mamlaka ya kuongeza mambo ya muungano kila uchao? Na katika hilo amesema kwamba tafsiri yake ni nini? Kwamba kila unapoongeza mambo ya muungano ni maana yake unachukua mamlaka ya Zanzibar na kuingiza katika muungano, na kwa hivyo unadhoofisha mamlaka ya Zanzibar na kuitajirisha na kuineemesha na kuipa nguvu mamlaka ya muungano, jambo ambalo anasema kabisa halikuwa dhamira ya muungano. Na la tatu, sababu yako mengi, natoa mifano mitatu tu, ambalo hilo nafikiri amelieleza kwa ufasaha mkubwa na ndio upinzani wake mkubwa sana, na hili linastaajabisha, pengine alikuwa ni majuto aliyokuja baadaye, kwamba mmoja katika viongozi waliokuwa mstari wa mbele kuunganisha vyama vya Afro Shirazi na TANU, yeye amesema kwamba dhana ya kuundwa Chama cha Mapinduzi na ikaingizwa ndani ya katiba kwa hoja ya kwamba sasa chama kinashika hatamu, yani party supremacy, anasema hii ndio imekuja kuimaliza kabisa Zanzibar, kwa sababu chama kushika hatamu imeingizwa ndani ya katiba ya nchi badala ya kubakishwa ndani ya katiba ya chama tu, na ndani ya katiba ya nchi ya Jamhuri ya Muungano ikasema kwamba chama kitakuwa na mamlaka ya juu juu ya vyombo vyote. Na katika ile ametoa mfano kwamba hata bunge na baraza la wawakilishi zimefanywa kuwa ni kamati za chama kupitia katiba ile ya mwaka 77. Sasa anasema kwamba kwa chama kupewa hatamu manake kimeingilia hata nguvu za baraza la wawakilishi za kutunga sheria za Zanzibar kwa mambo ya soko ya muungano, wakati hii ni haki ambayo ilitajwa ndani ya mkataba wa muungano. Lakini si hilo tu, kwa chama kushika hatamu kimekuwa na mamlaka hata juu ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo yale mamlaka kamili ambayo Zanzibar iliachiwa kujiendeshea mambo yake yenyewe kwa mambo ya soko ya muungano yamenyakuliwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano kupitia vifungu vilivyovipa chama hii hoja ya kushika hatamu. Kwa hivyo haya ni mambo matatu ambayo mzee Jumbe ameeleza kwa ufasaha miongoni mwa mengi ambayo anahisi yeye kwamba yameitoboa meli ya muungano, na kwa lugha aliyotumia mwenyewe ndani ya kitabu amesema yamepelekea kwamba maji kuingia ndani na chombo kwenda mrama.
Labda tuje sasa katika mapendekezo ambayo ameyatoa almarhum Aboud Jumbe Mwinyi baada ya yote ambayo ameyazungumzia kwamba ni matatizo makubwa yameukumba muungano mwenye dhoruba alivyoita chombo hichi cha muungano, dhoruba ambayo imekipata. Je, kuna mapendekezo gani ambayo ameyaonesha kwamba yangeweza kutekelezwa na pengine kunusuru meli hii ya mshirika iwe ni meli ya wote na isizame?
Asante sana Mohamed. Hili amelielezea katika sura za mwishoni kabisa za kitabu chake hichi, na hasa katika sura ya 8 na sura ya 9, na pia kuna kitu amekiita kwamba ni nyongeza. Na katika hili ndipo alipokuja kugusia mpaka kadhia ile ya Zanzibar kujiunga na Jumuiya ya Nchi za Kiislamu, yani Organization of Islamic Conference OIC, ambayo ilikuwa imekumba nchi yetu mwaka 93. Kwa hivyo alipokuwa anakiandika kitabu hichi mwaka 94 ameweza kulidurusu ile. Sasa yeye amesema wazi wazi katika mapendekezo yake kwamba anaona hakuna njia nyingine ya kunusuru meli ya muungano isizame zaidi ya kurudi kwenye mkataba wa muungano ambao ndio legal instrument, yani ndio zana ya kisheria iliyounda muungano huu. Kwa lugha nyingine ndio birth certificate, ndio cheti cha kuzaliwa cha muungano huu. Anasema lazima turudi pale, na kwa maana hiyo anachotaka nini? Kwanza anapendekeza iandikwe katiba ya kudumu, katiba mpya ambayo itazingatia masharti ya mkataba wa muungano, kwamba kuwe na tume ya katiba ambayo itakuwa na wajumbe sawa itakayoundwa na Tanganyika na Zanzibar, na baadaye kuna bunge la katiba ambalo litatunga katiba mpya ya muungano. Lakini katika hilo hafichi kwamba anasema kwamba hakuna njia ya kuepuka katika kutafsiri mkataba wa muungano unapoandika katiba mpya kupitia kukwepa suala la kuunda shirikisho la serikali tatu. Yeye hatafuni maneno kwamba tafsiri ya wazi ya kisheria ni kwamba mkataba wa muungano haukuanzisha muungano wa serikali moja wala serikali mbili za kizungumkuti kama anavyoziita mwenyewe, lakini umetaka kuanzishwa kwa shirikisho la wazi kabisa la serikali tatu ambalo zitakuwa na serikali za nchi washirika Tanganyika na Zanzibar, na utakuwa na serikali ya shirikisho ambayo ndio itasimamia mambo ya muungano. Kwa kufanya hivyo tu, anasema ndipo Tanganyika itapoweza kulivua joho la muungano, na ile dhana ya Tanganyika kunyang'anya mamlaka ya Zanzibar kupitia nafasi itapondoka na kuonekana wazi wazi mamlaka ya kila upande, na serikali ya muungano bila shaka ikiwa ni serikali ambayo itamilikiwa na kuendeshwa kwa pamoja na washirika hawa wawili, sasa itakuwa kweli na nafasi ya kuimarisha muungano wetu kwa kuyatambua mambo yepi ya muungano na yaendeshwe vipi. Kwa hivyo hiyo kimsingi ndio mapendekezo yake ya vipi kutibu swala hili la muungano, au kwa lugha nyingine kama alivyosema, kuondokana na dhoruba za miaka 30 ambazo zimepelekea chombo hichi kutoboka na maji kuingia ndani, hatimaye kufanya meli ikagonga mwamba, kwa lugha nyingine ambayo pia ameitumia ndani ya kitabu hichi.
Ismail, tunazungumzia sasa mwaka 2021, zaidi ya miaka 25, maana yake bila shaka mwaka 26 huko na mbele, robo karne tangu The Partner-ship iandikwe, dhoruba hizi kuziwekwa kuwekwa wazi kwenye maandiko haya na mzee Aboud Jumbe, Mwenyezi Mungu amrahamu. Je, katika uzoefu wako wa kuangalia muungano na kuuchambua muungano huu, unadhani kwamba kuna chochote ambacho amekizungumza mzee Jumbe ambacho kimefanyiwa kazi ndani ya robo karne hii?
Wallahi, kwa jumla sijakiona ambacho kimefanywa kazi katika swala hili, kwa sababu msingi mkuu wa hoja za mzee wetu marehemu Sheikh Aboud Jumbe ni kwamba mkataba wa muungano kwanza unahitaji kuhalalishwa kwa upande wa Zanzibar, jambo ambalo halijafanyika hadi hii leo. Jengine amezungumzia swala la kuzingatia masharti yaliyomo ndani ya mkataba wa muungano. Sasa si tu kwamba yamerekebishwa, kuna mengine yameongezeka. Kwa mfano tukianzia na yale ambayo aliyataja yeye ambayo hayakurekebishwa, la kwanza ni hilo la kutafsiri mkataba wa muungano kwamba umekusudia kuanzisha shirikisho la serikali tatu. Tunajua sote kwamba miaka 25 tangu kaandika kitabu hichi, lakini sasa ni miaka 57 tangu muungano wenyewe, bado tunavutana kuhusu muundo wa muungano. Tunajua sote kwamba hata ilipokuja jaribio la kuandika katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano mwaka 2012 hadi 2014, kazi ile iliingia dosari na doa jeusi kubwa sana kwa sababu ya swala hili la muungano, kwa sababu tume ya mabadiliko ya katiba ambayo ilikuwa inaongozwa na Jaji Joseph Sinde Warioba ilichukua maoni ya wananchi ambayo bahati nzuri yaliakisi hii dhana anayoelezea Sheikh Aboud Jumbe ya kuanzisha shirikisho la serikali tatu. Hasa hilo CCM kupitia wajumbe wake katika bunge la katiba walilikataa, Wakalipiga teke na matokeo yake likachafua bunge la katiba na tumeshindwa kuondoka na mwafaka. Kwa hivyo na hilo vile vile limeshindwa kufanyiwa kazi. Eneo jingine ambalo Mzee Jumbe amelitaja ni swala zima la kuendelea kupokonya mamlaka ya Zanzibar kupitia kuongeza mambo ya muungano. Unaona kwamba si tu kwamba mambo haya aliyoyapendekeza kwamba yamefanyiwa kazi, lakini kumekuwa na jitihada za kuongeza mambo ya muungano sasa kupitia mlango mwingine wa nyuma ambao Mzee Jumbe hakuutaja huu. Nao ni kwamba kwa sababu wakati Mzee Jumbe anaandika kitabu hichi mambo ya muungano tayari yalikuwa yameshafikia 22 kama tunavyoyazungumza hivi sasa, ambao ukiyanyumbua kama ambavyo tumekuwa tukisema mara nyingi, pengine yanaweza yakafika 37. Ni 22 kwa nambari yanavyoorodheshwa pale pembeni, lakini ndani yake unakuta kila nambari moja imebeba zaidi ya mambo mawili matatu mara nyingine. Kwa hivyo ukiyachambua moja moja yanafika 37. Lakini si tu kwamba hilo halijarekebishwa kwa kurejesha mamlaka ya Zanzibar, lakini kupitia ibara ya 64 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya sasa, unaona kwamba sasa kumefanyika hila na njama nyingine, kwamba inasemwa kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano likitunga sheria yoyote na ikasema sheria hii itatumika Tanganyika na Zanzibar, basi manake itatumika Tanganyika na Zanzibar. Sasa hiyo manake nini? Ni kwamba bunge halijafungwa kwamba kwa sheria zake zitakazotumika Zanzibar inapaswa tu ihusiane na yale mambo ya muungano ambayo yameorodheshwa ndani ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano mwishoni kule katika nyongeza ya katiba. Lakini imetoa fursa kwa bunge kutunga sheria yoyote juu ya jambo lolote, ikisema inatumika Zanzibar, jambo hili maana yake kwa lugha nyingine limefanywa kwa la muungano. Na ndivyo ilivyofanyika kwa mfano katika sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Tunatambua sote kwamba haki za binadamu na masuala ya utawala bora si masuala ya muungano, lakini kwa kutunga sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na ikataja kwamba itatumika Tanganyika na Zanzibar, manake imepokonya mamlaka yale na limeliingiza kwa mlango wa nyuma swala la haki za binadamu na utawala bora kwa swala la muungano. Vile vile kwa mfano sheria ya uvuvi wa bahari kuu, tunajua sote kwamba bahari kuu si swala la muungano, na palitokea mvutano mkubwa sana wakati wa serikali ya Dr. Amani Karume hapa, serikali ya awamu ya sita, kwamba wakati Tanganyika au serikali ya muungano walipotunga sheria walioita Merchant Shipping Act, Zanzibar ikaja na sheria yake iliyoita Maritime Transport Act ili kuonesha kwamba hili swala sio la muungano, lakini sheria ile iliyotungwa na Bunge la Muungano imeambiwa itatumika na Zanzibar. Kwa hivyo unakuta si tu hoja hii ya Mzee Jumbe ya kuongeza mambo ya muungano kwamba si halali, kwamba haijafanywa kazi, lakini kumetumika utaratibu mwingine sasa wa kuendelea kupokonya mamlaka ya Zanzibar kupitia mlango huu wa ibara ya 64 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa upande mwingine unaweza kusema kwamba dhana ya chama kushika hatamu imeondolewa ndani ya katiba baada ya kuja mfumo wa vyama vingi, lakini hiyo ni kinadharia tu kwamba ndani ya katiba haimo tena, lakini kiuhalisia, kiutendaji tumeshuhudia sote kwamba bado, kwa sababu serikali zote mbili zinaendeshwa na chama kimoja, kwa hivyo bado Chama cha Mapinduzi kimetumia mamlaka yake kudhibiti serikali zote mbili, na tumeshuhudia mara ngapi mambo ambayo Zanzibar inataka kuyaamua yamekuwa ikitumiwa fursa ya chama kwa kinaongoza serikali kudhibiti mambo ambayo Zanzibar inataka kuyaamua. Kwa hivyo utakuta mambo haya bado hayajafanyiwa kazi, na hata mapendekezo yake ya namna ya kurekebisha mambo haya bado hayakufanyiwa kazi. Kwa hivyo utakuta kwamba bado mapendekezo yote yale ambayo Mzee Jumbe ametaka yafanyiwe kazi na mapungufu ambayo ameyaonesha tunaishi nayo miaka 25 tangu ameandika kitabu hichi na miaka 57 ya muungano huu. Na kitu kimoja ambacho pia amekitaja ambacho nafikiri ni muhimu pia kukisema, yeye amesema kwamba ikiwa dhana ya muungano ilisemwa kweli kwamba imo katika hoja ya kile kinachoitwa sasa umajumui wa Afrika, yani Pan-Africanism, Mzee Jumbe amehoji mbona mpaka leo ndani ya muungano huu wengine hawajaja kujiunga, tumebakia sisi wawili tu. Yeye hoja yake ni kwamba, na ametoa mifano kwamba Mzee Kenyatta wakati fulani aliyekuwa rais wa kwanza wa Kenya alipohojiwa alisema asingeukaribia muungano huu baada ya kuona yale ambayo Zanzibar yameifika katika muungano huu. Kwa hivyo ameonyesha kwamba si tu muungano huu Kwamba hauwakilishi dhana ya Pan-Africanism au majumui wa Afrika kama unavyoitwa kwa Kiswahili cha siku hizi, lakini amesema badala ya kuongeza umoja wa Afrika umepelekea kuviza jitihada za kuleta umoja wa Afrika, kwa sababu wengine wametaka kuungana au kuja kujiunga wamehofia kwa kutizama Zanzibar imefanyiwa nini na imetendewa nini katika muungano huu. Kwa hivyo tutasema takriban yote alikuwa ameyataja bado yamebakia vile vile, na zile hofu zimebakia vile vile, kwa sababu kama tunavyozungumza kwamba hadi leo hakuna mtu kaja kujiunga. Na hili mimi na interest nalo ya kulisema kwamba mimi nilikuwa mmoja katika bunge la katiba mwaka 2014 ambao nilikazana sana kutaka katika rasimu ile ya Jaji Warioba iongezewe kifungu cha kukaribisha nchi nyingine zinazotaka kujiunga ziweze kujiunga. Jambo la ajabu kabisa ni kwamba wajumbe wa bunge la katiba kutoka CCM kutoka bara walikuwa wanakataa kabisa hoja hiyo. Sasa unashangaa hawa watu kama kweli walikuwa wanaamini katika umoja wa Afrika, sisi tunapendekeza nchi nyingine zijiunge, kwa nini wao hawataki? Unajua kwamba kumbe inathibitisha ile siri inayosemwa kwamba muungano huu umeundwa kuidhibiti Zanzibar, au kama wanavyosema wengi, kwa hakika umegeuka kwamba ni ukoloni wa Tanganyika dhidi ya Zanzibar, kama ambavyo Mzee Jumbe amesema pasina chembe ya shaka ndani ya kitabu hichi.
Kitu kimoja labda cha mwisho mwisho kabisa, Ismail, nikushukuru sana kabisa kwamba umetufafanulia mengi yaliyomo, na ni swala hili ambalo pengine nakuuliza tu, lakini na pengine ni kwa sababu lingejibiwa na hao ambao linawahusu. Mzee Jumbe mpaka anakufa ni mwana CCM, kaandika haya akiwa ni mwana CCM. Ameishi muda si mdogo baada ya kuandika yenyewe, na hakuna andiko kutoka upande wa CCM hata kwa Mwalimu Nyerere mwenyewe ambaye alipinga aliyoandika Mwalimu Jumbe kwenye kitabu kile. Swali ambalo najiuliza na pengine ningetaka kupata mawazo yako ni kwamba je, wana CCM hawasomi maandiko yanaandikwa na watu wao wenyewe?
Swala zuri sana Mohamed. Mimi naamini wapo wana CCM ambao wamekisoma kitabu hichi, lakini nadhani ni yale ambayo tumekuwa tukiyashuhudia miaka nenda miaka rudi, hofu. Wameongozwa mno na hofu za kulinda maslahi yao binafsi kuliko kuzingatia maslahi ya Zanzibar. Na ndio maana mimi naamini si tu kitabu cha Mzee Jumbe, lakini na hakika wamesoma maandishi mengi sana yanayohusu uchambuzi wa muungano huu, na ambayo kama wangelikuwa wanajali maslahi ya Zanzibar wangeliungana na sisi wenzao na kusimamia marekebisho ya dhati ya mfumo wa muungano ili tupate muungano wa haki, muungano wa heshima, muungano wa usawa baina ya washirika wawili hawa Tanganyika na Zanzibar, lakini wameshindwa kulifanya hilo. Na kwa upande mwingine, kwa upande wa wenzetu wa bara, utastaajabu Mohamed, na kitu kimoja mimi kilinistaajabisha sana kwamba kitabu hichi ambacho kimechapishwa mwaka 94 kama ulivyosema ni robo karne, ni miaka 25 iliyopita, kwanza kwa Kiingereza na baadaye mwaka mmoja baadaye mwaka 95 kikatafsiriwa kwa Kiswahili. Lakini kitabu hichi hukikuti katika maduka ya vitabu kwa upande wa bara. Unajiuliza kwamba je, huu ni mkakati maalum kwamba maelezo haya yasisomwe? Mimi nililazimika baada ya kwamba tulikuwa tunakitumia kama ni rejea katika mijadala ya bunge la katiba, watu wengine wakawa wameingiwa hamu. Nililazimika katika moja ya safari kabla bunge la katiba halija akhirishwa pale April, na sisi tu hasa baada ya kutoka, nilipokuja Zanzibar katika moja ya safari zangu, nikabidi nende Masomo Bookshop, duka maarufu la vitabu hapa Zanzibar, kwa sababu nilikuwa najua bado vinapatikana. Nikaenda nikanunua kopi 20 kwa fedha zangu mwenyewe, nikaenda navyo Dodoma ili kuwapa baadhi ya watu ambao walikuwa wameonesha hamu ya kutaka kujua Mzee Jumbe ameandika nini. Kwa hivyo kusema kweli kwamba kuna watu ambao hawakijui, wawe CCM au si wa CCM, hasa bara, kwa sababu ni kama vile kwamba kulikuwa kuna policy ya makusudi kwamba kitabu hichi kisionekane kwa upande wa bara. Haidhuru kwamba pengine kuna baadhi ya watu walikuwa navyo wanaviuza pata kirahisi katika maduka ya vitabu ya Tanganyika, lakini kwa hapa Zanzibar kipo, wako watu ambao wamekisoma, na hakika baadhi ya ndugu zetu kutoka Chama cha Mapinduzi wamekiona, lakini wamebakia nacho hapo hapo kwa sababu hakuna ujasiri wa kutumia hoja hizi kujenga uhalali wa madai ya Zanzibar kutaka itendewe haki katika muungano huu, haki zake zipatikane ili tuwe na muungano ambao utakuwa ni wa haki, wa heshima na usawa baina ya pande mbili hizi. Na moja ambalo bahati mbaya sana nadhani niseme hapa kwamba pia tuna tatizo kwamba wanasiasa wetu wengi hawana utamaduni wa kujisomea. Si kitabu tu, mara nyingi hata majarida hawasomi. Kwa hivyo unakuta wanaingia wanajinyima fursa hizi, lakini bado niseme naamini na nawatambua watu, sitopenda kuwataja majina, ambao wamekisoma kitabu hichi lakini hawana ujasiri wa kusimama na kusimamia hoja ambazo mzee wetu Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi alizieleza ndani ya kitabu hichi.
Naam, asante sana, asante sana Ismail Jussa. Bila shaka inasikitisha, inasikitisha maana unaposema kwamba unafahamu kwamba kuna watu ambao wamekisoma na ambao wanajua kilichoandikwa lakini hawana uthubutu wa kusimamia kilichomo ndani yake, licha ya kwamba aliyekiandika ni mtu mzito na ambaye kama ulivyoeleza mwanzoni ana wasifu ambao si mdogo, ni wa hadhi ya juu kwa Zanzibar kwa hakika. Mtu aliyefika kuwa rais na aliyefika kuwa kiongozi mkubwa, na pia ni miongoni mwa viongozi wachache Ismail ambao wameandika na hawakuandika hicho, wameandika vitu vingine pia. Ni viongozi ambao walikuwa ni wasomi au intellectuals wetu, walikuwa miongoni, yeye ni miongoni mwao. Jambo la kusikitisha sana kabisa. Lakini niseme kwamba nakushukuru sana Ismail kwamba leo kwa mara nyingine ya pili tumepata wasaa wa kufunua kitabu na tumeweza kufunua Dhoruba, The Partner-ship, Tanganyika Zanzibar Union 30 Turbulent Years, ambacho kimeandikwa na Maalim almarhum Maalim Aboud Jumbe Mwinyi aliyekuwa rais wa Zanzibar kabla hajalazimishwa kujiuzulu. Nakushukuru sana kabisa, na inshallah mara nyingine wiki ijayo tutapata wasaa wa kufunua kitabu kingine. Asante Ismail.
Nakushukuru Mohamed, asante sana.
Naam, asante pia nawe mtazamaji wetu wa Gumzo katika wasaa huu wa kufunua kitabu na Ismail Jussa kwa kuungana nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kwamba maoni na michango yako katika programu yetu hii ni kitu muhimu sana, kwa sababu yatufanya tuweze kujua kipi tusonge mbele. Ikiwa una pendekezo, kwa mfano kuna kitabu ambacho nataka tukichambue hapa, tuangalie mafunzo yake ambayo tunajifunza kutokana nacho, tafadhali tuandikie na tutakuwa ni sehemu ya mambo ambayo tutayazingatia kwenye vipindi vijavyo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amri ya mwanzo kabisa ambayo tumepewa sisi ni kusoma, na huambiwa kwamba maarifa yamehifadhiwa katika karatasi, kwa maana ya kurasa za vitabu. Kitabu ndicho ambacho tunakifunua hapa. Basi kila siku ya Jumapili hapa kwenye chaneli yetu ya Gumzo la Ghassani tutakuwa tunafunua kitabu na Ismail Jussa.
Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina. Wengi wetu tumewacha siku hizi tabia ya kujisomea na kwa hivyo kujinyima elimu, maarifa na hazina ambayo imo ndani ya vitabu. Ndugu yangu Mohamed Ghassani ameamua kuja na vipindi maalum ambavyo ametaka tuchambue vitabu na maudhui yaliyomo ndani yake na kuona kiasi gani tunajifunza sisi kama Zanzibar na vipi vinaweza kutusaidia maarifa, elimu na hazina iliyomo kutusaidia kusonga mbele zaidi. Na kukaribisheni katika mfululizo wa vipindi hivi ambavyo ndugu yangu Mohamed Ghassani ameamua kuvitayarisha ili kuingia ndani ya vitabu kupata elimu, hazina na maarifa yaliyokuwa ndani yake na kuona vipi sisi kama Zanzibar tunaweza kufaidika na kujifunza kutokana na yaliyomo ndani ya vitabu hivi.
Usikose tafadhali kuungana nasi hapa, kwa pamoja tujifunze kipi kilichomo kwenye kitabu kwa ajili ya kuchangamsha maarifa yetu, lakini pia kuisaidia nchi.